Jinsi timu zenu zilivyo. Walimu wenu wameongea vizuri kuhusiana na issue za technical, lakini na nyie pia kuwahamasisha hata washabiki na wapenzi wenu kujitokeza kwa ajili ya kuwapa support. Kwa hiyo karibuni sana. Karibu.
Kwanza kabisa niwatakie heri ya mwaka mpya wana Simba wote kwa ujumla na wapenda soka wote wa Tanzania. Pia kuelekea katika mchezo wa kesho, kwa niaba ya wachezaji, kwa upande wetu sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri. Tukipata maandalizi mazuri kutoka kwa mwalimu wetu. Tuna imani tuna mwalimu mzuri, pia tuna timu nzuri. Kwa hiyo morali yetu kwa 100% ipo vizuri kwenda kupambana na wapinzani wetu kesho. Kuhusu mchezo wa kesho, tuna imani tunaenda kukuta mchezo mgumu, tunaenda kupambana na wapinzani waliokuwepo wazuri. Tunaheshimu Yanga, ina wachezaji wazuri, ina mwalimu mzuri. Hata sasa hivi ukiangalia maingizo yao mapya ni mazuri. Lakini mbali ya yote, tunajiamini sisi kama Simba, tunaamini tuna wachezaji wazuri na tuna timu nzuri. Pia hata matokeo yetu ya mechi zilizopita tumepata matokeo mazuri. Kwa hiyo hichi ni moja kitu kinachotupa morali nzuri ya kuelekea katika mchezo huu. Mwisho kabisa, kwanza niwashukuru mashabiki wetu kwa kuweza kujitokeza na kuweza kutupa sapoti katika michezo yetu yote tuliocheza toka mwanzo wa msimu mpaka michezo yetu miwili mitatu iliyopita. Wameweza kujitokeza na kutupa sapoti kwa 100%. Nachowaomba kesho waweze kujitokeza tena kwa wingi, waweze kutupa sapoti tena ili tuweze kufanya vizuri, kwa sababu mchezo wa kesho tunaamini kama tulivyoizoea timu yetu na mashabiki wetu, wao huwa ni wachezaji wa 12. Kwa hiyo wingi wao ndio huwa unatupa si morali zaidi ya kuweza kufanya vizuri. Sina kikubwa cha kuahidi kuwa nasema kwa kesho tunaelekea katika mchezo mgumu, lakini tunaenda kupambana kwa ajili ya timu, tunaenda kupambana kwa ajili ya kutafuta pointi tatu muhimu ambazo zitatusababisha tuendelee kuwa juu katika msimamo wa ligi. Mwisho kabisa niseme nawakaribisha Watanzania wote wapenda soka waje kuangalia burudani kesho. Kwa upande wetu sisi Simba tutaonyesha mchezo wa fair play, mchezo wa kuungwana kabisa, tutaonyesha wenzetu. Na mwisho wa siku tuna imani kwa juhudi zetu sisi kama Simba, Mungu atatusaidia tutaondoka pointi tatu muhimu. Asanteni sana.
Okay. Karibu Jumapili, tukimaliza then tutauliza maswali.
Okay. Kwanza kabisa yale yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo kwa kuweza kutufikisha mwaka 2020 tukiwa salama, mashabiki wetu wa Yanga pamoja na wapenda soka wote wa Tanzania. Nawashukuru kwa hilo. Pili, sisi kama Yanga technical bench pamoja na wachezaji kiujumla tumejiandaa vizuri katika mchezo wetu wa kesho ambao tutakaokutanisha dhidi ya Simba. Ukituangalia sisi kama wachezaji kambini pamoja hata kwenye mazoezi, kila mchezaji ana morali na anaonesha kweli anaitaka mechi ya kesho kuweza kuhakikisha kwamba tunawafurahisha mashabiki wetu kuweza kupata pointi tatu muhimu. Kikubwa zaidi mimi ningeweza kukiongelea zaidi kwamba unajua siku zote katika mchezo wa mpira hautakiwi maneno mengi. Maneno siku zote sisi tunawaachia mashabiki nje. Ila sisi kama wachezaji tunaenda kuzitizama dakika 90 zinasemaje na ni nani ambaye alojiandaa vizuri ambaye anaweza kuibuka na ushindi katika mchezo wa kesho. Ila mimi ningependa kuwaomba mashabiki wetu wa Yanga wasiogope kitu, wajitokeze kesho kwa wingi tu kabisa. Yaani wawe na confidence, wavae wapendeze, wahakikishe kabisa katika mchezo wa kesho sisi pale tatu lazima zibaki na tatu lazima zije Jangwani. Wasiogope maneno ya Manara, maneno ya mashabiki wa Simba, oh tutawafunga 7, tutawafunga 8, sijui tutafunga 5, sijui tutampa rais huyu zawadi. Au ni maneno tu, kwa sababu maneno angekuwa anacheza pale uwanjani, naamini saizi sijui hata hao watu walikuwa wanaongea tangia zamani saizi wangekuwa mbali zaidi. Lakini siku zote mchezo wa mpira bwana, mchezo wa kuheshimika, una matokeo ya hatari. Unaweza kutoka nyumbani katika kichwa chako umetoka na matokeo yako kwamba naenda pale nachukua pointi 3, unashangaa unafika pale unapigwa 2, afu unatoka pale tena unaanza kufanya mambo mengine ambayo hata jamii haipendezeshi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba mashabiki wa Simba Wasitoke tu na pointi zao tatu tunaona magoli yao wakatoka nyumbani kwao wakiamini kabisa kwamba tunakwenda uwanjani pale tunaenda kumfunga Yanga goli 3, 4, 5. Yaani watoke na akili yao kabisa wakijua kabisa ule ni mchezo wa mpira na mchezo wa mpira dakika 90. Yoyote yule ambaye atakayefuata yale maelekezo ya mwalimu wao basi ndio atakayeweza kuibuka na ushindi katika mchezo ule. Hayo tu.
Okay.